Mnayemuona pale ndiyo mbunge wetu, na yule mnayemuona pale ndiyo diwani wetu. CCM oye! Oljoro oye! Punga mkono kama una amani. Yule ambaye apungi mkono mwambie aache uchawi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Oljoro, Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Arumeru, Mheshimiwa mbunge wetu mteule ambaye ni mbunge anayesubiri kuapishwa Dr. Yohanes Lukumai, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa kata hii pamoja na sekretarieti ya kata hii, waheshimiwa sana mabalozi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa tawi, matawi yote mliokuwepo hapa, waheshimiwa sana wazee wangu wa mila, malaigwana wote mliokuwepo hapa, nikitambua uwepo wa viongozi wa dini waliokuwepo na viongozi wa serikali wote waliokuwepo. Lakini kipekee pia nitambue uwepo wa mtoto wa mheshimiwa mbunge, naomba usimame utupungie. CCM oye! Lakini ndugu zangu, nitambue uwepo wa wananchi wote ambao mko hapa. Meisi Sengai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa pumzi na afya ya sisi kuweza kuwepo hapa. Lakini la pili, niwashukuru sana kwa kutoka kwenu, mmekuwa wengi mno, tumefurahi sana. Lakini tatu, nitoe udhuru mapema kabisa. Tumekuja muda wetu sio mkubwa sana, kwa sababu saa 8 kamili tunatakiwa kuwepo wilayani. Tuna mkutano na waratibu wa kanda ya kaskazini kutoka taifa, wako watatu. Kwa hiyo lakini ilikuwa tu leo tuseme tusogeze mbele. Baada ya kupata taarifa wana Oljoro mmejiandaa vya kutosha kumpokea mheshimiwa mbunge wetu anayesubiri kuapishwa, basi tukasema tuweze kuja tuweze kuongea machache, lakini muda mrefu tutampa kuongea mheshimiwa mbunge ili aweze kuongea na nyie. Kwa hiyo ndugu zangu, mkituona tumewahi kumaliza mapema, mjue kwamba tuna kikao tunasubiri kule, lakini kwa heshima kubwa sana tukiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu, lakini pia ni mgombea urais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nimuongelee Mheshimiwa Rais. Mama yetu amefanya kazi nyingi sana. Alipata ile nafasi kikatiba na ndani ya miaka 4 amefanya mambo mengi. Ikiwepo hapa Oljoro vile vile mmeona barabara ikiwa inaendelea kutengenezwa, mmeona mambo ya maji yakiendelea, mmeona masuala ya vituo vya afya, mmeona sekta ya elimu, mmeona mengi, na hayo yamefanyika nchi nzima. Sio Oljoro peke yake na sio kwamba Arumeru peke yake, lakini ni nchi nzima. Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea urais amekalia kiti chake vizuri sana. Amekalia kiti chake kama mama. Safari hii watoto wanaenda shule hata ada hawalipi. Nani kama Chama cha Mapinduzi? Nani kama Chama cha Mapinduzi? Ndugu zangu, mimi huwa napenda kuongea kwa vitendo kuliko maneno. Na nimuombe kijana mle, njoo njoo kijana, kimbia mara moja. Wewe njoo. CCM oye! Nataka nimuulize swali ambalo litaweza kutusaidia. Wewe ulivyozaliwa hapa, ulikuta umeme?
Sikukuta.
Mtu ambaye anaijua Arumeru vizuri na anakijua Chama cha Mapinduzi. Vile vile ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wazazi mkoa wa Arusha, lakini ni mjumbe wa kamati kule juu ya fedha taifa Umoja wa Wazazi. Kwa hiyo swala la Chama cha Mapinduzi, tungekuwa na muda wa kutosha tungewasomea CV. Ametokana na chipkizi, amekuwa kiongozi wa chama toka akiwa mdogo, umoja wa vijana amepita maeneo mengi sana. Kwa hiyo chama anakifahamu, alafu amekaa hapa anafahamu sana mazingira ya watu wanaikaa kwenye mazingira magumu, Anafahamu mazingira yote ya Arumeru, amezunguka Arumeru nzima kama mlivyosikia na wengine ambao wameongea kabla ya mimi kufika hapa. CCM oye! Wangapi tutamchagua Dr. Lukumai? Wote tutamchagua? Wangapi tutamchagua Charles? Charles mimi sina wasiwasi naye. Ni kijana mmoja yuko vizuri, ameingia na nasikia amepita hapa bila kupingwa, si ndio jamani? Hiyo inaonyesha jinsi gani mmefanya maamuzi magumu na mmeamua kabisa kumleta kijana wenu kukidedea, si ndio? Atapita. Sasa niwaambie, diwani huyu amepita bila kupingwa, si ndio? Lakini atapigiwa kura za ndio na hapana. Unapoenda kwenye sanduku la kura, utakuta kura yake imeandikwa pale Charles Meseyeki, nembo ya Chama cha Mapinduzi, alafu kuna boksi mawili, boksi la kwanza la ndio, la pili hapana. Unaweka tiki kwenye boksi la ndio. Ukienda kwenye mbunge unakuta mbunge na vyama vingine viko pale, lakini tuna uhakika mbunge wetu anashinda vya kutosha kwa sababu uwezo wanao. Unaenda pale Dr. Yohanes Lukumai, kuna sanduku la box unaweka tiki ndani. Kuna mwingine anampenda sana mpaka anaenda kwenye sura yake pale, anaweka tiki kwenye sura kwamba anampenda sana. Ukifanya hivyo umeharibu hiyo kura. CCM oye! Ukienda Mama Samia naye unamkuta yuko pale na Dr. na mgombea mwenza Daktari Nchimbi, alafu kuna sanduku pale la tiki, unaweka tiki ndani ya box. CCM oye! Baada ya kusema hayo, ndugu yangu, nisipoteze muda, kwa kuwa ni mkutano wa mheshimiwa mbunge, nimuombe ndugu zangu sasa kwa na taazima nimlete mtoto wenu, mzee wenu, ndugu yenu, mwana Arumeru wetu, mbunge wetu anayesubiri kuapishwa, mwenye uwezo mkubwa, mwenye sifa nyingi, mwenye nia kubwa, mwenye CV ya kutosha. Kwa kweli kama Chama cha Mapinduzi Arumeru tumelamba dume, hapa tumelamba dume. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Dr. Yohanes Lukumai, mbunge wetu mtarajiwa, karibu sasa uongee na wananchi wa Oljoro.